Naam, karibu katika mahojiano maalum ya moja kwa moja hapa kutokea visiwani Zanzibar. Mimi ni Rashid Ali na kusogezea mahojiano, na siku ya leo tunaye Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Mengi ambayo tutazungumza naye, lakini mahususi tukiangazia juu ya uimarishaji wa miundombinu ya barabara. Serikali ya awamu ya 8 chini ya Daktari Hussein Ali Mwinyi tangu ingie madarakani 2020 imefanya mambo mbalimbali katika nchi hii, lakini imejikita pia katika kuimarisha miundombinu ya barabara na miundombinu mengineyo. Lakini kwa leo mahususi tutazungumzia juu ya umuhimu wa uimarishaji wa miundombinu hiyo. Kama nilivyokujuza hapo awali, ninaye Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi visiwani Zanzibar, Dr. Habiba Omar, ambaye tutazungumza naye juu ya utekelezaji wa mikakati ya serikali katika uimarishaji wa sekta hiyo muhimu kwa manufaa ya wananchi wa Zanzibar. Karibu sana katibu. Karibu katika mahojiano moja kwa moja.
Sana.
Nadhani hii itakuwa ni mara ya kwanza tangu utoke katika Wizara ya Afya nadhani kuingia katika Wizara ya Ujenzi.
Ndio.
Karibu Wasafi Media. Tupo hapa kwa ajili ya kujua kwa namna gani utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo inavyofanywa chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi katika kipindi cha miaka 5. Bila shaka ilani sasa inaenda kufungwa ya 2020 2025 na kufunguliwa ilani mpya mara tu baada ya kuanza kwa kampeni za uchaguzi mkuu. Labda tukianzia katika hatua ambazo zimefikia, tumeona miradi mbalimbali imefanywa hapa Zanzibar, lakini kimsingi tutapenda kuangazia ile miradi mikubwa ya kimkakati, na kwa kuanza hapa tuanzie na hatua za mradi wa flyover kwa sasa zikoje?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kwanza nashukuru sana kwa kuwepo katika wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Kama ambavyo umesema, hii ni mara ya kwanza kuingia katika kipindi hichi cha Wasafi TV, na mimi nimefurahi na nashukuru. Na vile vile napenda sana kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu mpenzi, ambaye kwa kweli katika awamu hii ya 8 tumeshuhudia miundombinu na maendeleo mengi ambayo yamefanyika, yakiwemo miundombinu ya barabara. Nikija moja kwa moja kwenye swali lako kuhusiana na ujenzi wa flyover 1 na 2 ambayo ni Mwanakwerekwe na Amani. Katika ujenzi huu wa miundombinu hii ya flyover, tumefanya ujenzi huu makusudi kwa ajili ya kupunguza msongamano, kwa sababu flyover hizi mbili zitarahisisha sasa kupunguza msongamano kwa zile zilizokuwa ni roundabout ya Mwanakwerekwe na ya Amani. Sasa kuna watu wale ambao watakuwa wananyosha moja kwa moja, tuseme kutoka Kiembe Samaki anakwenda Daraja Bovu, atakuwa anapita flyover ya Mwanakwerekwe, anashuka kati, kutakuwa na barabara za kati, atapanda ya Amani, atashuka. Na wale wa pembeni watakuwa wanapita barabara za chini pembeni ambazo tunatarajia kuzikamilisha. Kwa hivyo haya ni maendeleo makubwa, ikiwa ni kwanza ni flyover ya kwanza kuwekwa hapa Zanzibar, lakini vile vile ni kuboresha miundombinu hii ya barabara, kupendezesha barabara pamoja na kupunguza hiyo misongamano ambayo mara nyingi tumekuwa tukishuhudia katika roundabout, ambayo imekuwa kwa sasa hivi ni kero kutokana na watu, naweza nikasema kwa kutokufuata mara nyingi zile sheria za roundabout kama zamani zilivyokuwa zinafuatwa, walikuwa hukuti msongamano kwenye roundabout, lakini sasa unakuta ni misongamano mikubwa. Kwa hivyo hiyo yote itapungua kutokana na ujenzi huu. Ujenzi huu wa flyover hizi mbili takriban unagharimu karibu bilioni 18 za Kimarekani, dola za Kimarekani, na tunatarajia kukamilika, tulitarajia ukamilike mwezi wa Oktoba ujenzi huu, lakini kutokana na vikwazo mbalimbali kama ambavyo mmeshuhudia hivi karibuni, kumekuwa na malalamiko ya wananchi. Kwa hivyo yale ni malalamiko ambayo yamechelewesha kidogo au yametukwaza kuweza kukamilisha kwa wakati mradi huu, lakini flyover namba 1 Mwanakwerekwe tayari imeshakamilika kwa asilimia karibuni 98. Yani imeshakamilika kwa asilimia 98. Tumeona zile slopes ambazo tayari zimekamilika, hasa upande wa kutokea Kiembe Samaki au kutokea Mpendae, lakini na ile ambayo inaelekea Magogoni tayari imeanza kujengwa na wananchi pale wameridhia kuondoka, na tayari hakuna kikwazo kwa upande ule, isipokuwa barabara za chini ndo tunaendelea kukamilisha mambo ya fidia ili tuweze kutengeneza zile barabara za pembeni.
Asante sana katibu kwa maelezo hayo. Sasa tuhamie katika moja ya mradi mkubwa ambao serikali imekuwa mkiutekeleza kupitia wizara yenu, na ni ujenzi wa barabara ya Paje Kitogani. Tumepita pale tumeona kwamba ujenzi unaendelea. Labda utekelezaji na taarifa za kitaalamu juu ya mradi huu zikoje?
Mradi huu wa barabara ya Paje Kitogani ambayo ina kilomita 13 ni mradi ambao unatekelezwa na wenzetu wa CCCC, na mategemeo yake vile vile tulikuwa mradi huu tukamilishe mwezi wa Oktoba vile vile. Kuna changamoto mbili tatu katika kukamilisha mradi huu, lakini tayari mradi pia uko karibu asilimia 90 kukamilika. Lakini unaweza kama umepita karibuni kwenye hiyo barabara, unaweza kukuta kuna pahala kuna kijumba katikati ya barabara hakijaondoka, ni kwa sababu tu ya fidia. Fedha bado hatujaingiziwa, lakini nimepata taarifa kutoka kwa watendaji wangu kwamba Wizara ya Fedha tayari imeshatenga fedha za barabara hiyo, lakini bado ndo inabidi tufanye process. Ukisha kuambiwa fedha zipo, maana yake uende kwa wananchi, kwa mkuu wa wilaya tuwajazishe fomu wananchi, asaini sheha, asaini mkuu wa wilaya, wasaini wenyewe ndo tuweze kuwalipa. Kwa hivyo tayari nimewaagiza watendaji wangu kuanzia kesho uende wakawajazishe fomu wananchi kupitia kwa wakuu wao wa wilaya na masheha, ili tuweze kuona malipo yanafanyika na vikwazo viondoke. Lakini ujenzi ule wa barabara umeendelea vizuri, isipokuwa hivyo vikwazo viwili vitatu tu vya fidia, na hakuna kipingamizi kikubwa katika ujenzi wa barabara ya Kitogani Paje.
Nikushukuru katibu. Na sasa tuangazie katika eneo la mwisho kwa siku ya leo kuhusiana na ujenzi wa daraja la Uzi Ng'ambwa. Hili daraja lilikuwa ni moja ya kilio kikubwa kwa wakazi na wananchi wa eneo hilo. Turejeshe historia hasa na yepi malengo makuu ya serikali mpaka ikaamua sasa kuanza rasmi ujenzi wa daraja hili.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, daraja la Uzi Ng'ambwa kilikuwa ni kilio kikuu na ilikuwa ni ahadi ya muda mrefu, na ilikuwa ni katika moja ya ilani, ahadi za kwenye ilani ambayo kwa historia inasemekana karibu miaka 40 ilikuwa kuna ahadi ya kulijenga lile daraja, lakini halikuwezekana. Lakini tunashukuru sana katika awamu hii ya 8, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kwa kuchukua hatua sasa ya kulijenga daraja hili. Daraja hili ujenzi wake umefikia karibu 45% na tayari kuna mabadiliko pale ukenda, kwa sababu tayari wameanza kuweka zile concrete slabs ambazo zinainua lile daraja, na lina urefu wa kilomita 2.2 pale kwenye daraja lenyewe tu. Lakini ndani kule Uzi pia kuna barabara ambazo tumejenga ambazo zina karibu kilomita 4 ili kuweza kurahisisha kufikika kwenye maeneo. Kama tunavyojua Uzi ni kisiwa, sehemu yake sio kubwa sana, lakini tumewajengea lile daraja pamoja na barabara za ndani. Kwa hivyo jumla lina kilomita kama barabara yao kama kilomita 6 point ambayo tunatarajia kuikamilisha pia katika mwezi, kwa sababu hii mikataba tuliingia pamoja Paje Kitogani, Uzi ilikuwa mwezi wa Oktoba, na tunategemea pengine tutakamilisha kwa wakati, kwa sababu hakuna kikwazo kikubwa sana, isipokuwa kikwazo ni yale maeneo ambayo tu hatujaweza kulipa fidia.
Vipi ambavyo kama wizara mmekuwa mkijiridhisha juu ya hizi kampuni ambazo mnazipa nafasi za kujenga miradi mikubwa ya kimkakati hususan katika ubora na umadhubuti kwenye haya madaraja?
Kweli tunajiridhisha zaidi kwa sababu kwanza tunakuwa na washauri elekezi ambao ni wazoefu mahiri, kama barabara hizi za hiyo Paje Kitogani pamoja na flyover na hiyo Uzi, zote zinasimamiwa na Darhandasa. Kuna kampuni ya Darhandasa ndio inasimamia ujenzi. Kwa hivyo wao kwa sababu ni wataalamu na wanaweza, wana uzoefu mkubwa, wanasimamia kwa umakini zaidi. Lakini pia CCCC ni kampuni ya serikali kule kwao China. Mfano kama unavyosema ZECO ni kampuni ya serikali ambayo kwa kule kwao ni kampuni namba 1 katika ujenzi wa barabara.
Wakati ukituambia kwamba je, miradi hii fedha zake ni za ndani au mikopo, labda tueleze pia na miradi hii kwa kiasi gani huchangia kufanikisha dira ya maendeleo na azma ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kusukuma harakati za maendeleo hapa Zanzibar.
Shukuru sana ndugu mtangazaji kwa swala hili zuri. Kwa kweli barabara hizi zote ambazo tumezizungumzia leo, manake sio zote tunazozijenga tumezizungumzia leo, fedha zake zinatoka ndani, zinalipwa na serikali yenyewe ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye amedhamiria kuleta mageuzi katika nchi yetu kimaendeleo, maendeleo mbalimbali ya miundombinu ikiwemo hii ya barabara ambayo tunaizungumza sasa hivi. Kwa hivyo tunaamini kwamba ujenzi huu wa barabara utaleta maendeleo makubwa sana na haiba hasa ya nchi. Unaona ukipita haiba ya nchi inabadilika kutokana na uwepo wa hizi barabara. Tutakapokamilisha ujenzi, nchi itafunguka kiuchumi. Itafunguka kiuchumi, yale maeneo yaliyokuwa hayafikiki yatafikika, watalii au wawekezaji watafika kule, watalii pia wataongezeka, kwa sababu kila unapoweka barabara kunakuwa na fursa nyingi kwa wananchi wa maeneo yale, kwa sababu yanaweza kufikika kwa urahisi. Wanaweza hata kwenda kuweka watu viwanda, wanaweza kwenda kuweka uwekezaji wa mahoteli, wanaweza kuweka wananchi wenyewe wa maeneo yale, wanaweza sasa kujikuta tayari uchumi wa mtu mmoja mmoja umefunguka, na baadaye wa taifa kwa ujumla uchumi wetu utaongezeka kutokana na miundombinu, kwa sababu kitu chochote usisikie ni miundombinu, mobility, uweze kufika, uweze kufika.
Nikushukuru sana Katibu, bila shaka mimi na wewe tumeweza kupata wasaa mzuri wa kufahamu juu ya mikakati mbalimbali ambayo inatekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar awamu ya 8 chini ya uongozi wa Daktari Hussein Ali Mwinyi. Tuliokuwa tunazungumza naye ni Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi hapa Zanzibar, Dr. Habiba Hassan Omar, ambapo mengi tumezungumza katika maeneo mahususi ikiwemo ujenzi wa flyover mbili ya Mwanakwerekwe pamoja na eneo la Amani, lakini ujenzi wa barabara ya Paje Kitogani pamoja na ujenzi wa daraja la Uzi Ng'ambwa. Haya yote ni sehemu ya mafanikio ya serikali katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia kufikisha huduma muhimu kwa wananchi. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kutoka Wasafi Media. Mimi ni Rashid Ali kutokea hapa visiwani Zanzibar, na asante.